Wakati tukiendelea kufanya mijadala mbalimbali juu ya vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine, lakini mjadala mkubwa ambao wengi walitaka kufahamu ni kwa nini Marekani na Uingereza zinaendelea kuzuia amani nchini Ukraine. Kukiwa na ripoti mpya kutoka kwa wanahabari wapelelezi wa Uingereza Kit Klarenberg, inakuja habari ya kutatanisha kwamba serikali ya UK kwa maana ya Uingereza imekuwa ikifanya kazi ya kurefusha vita nchini Ukraine kwa gharama yoyote, hata zaidi ya kusitishwa kwa mapigano na Urusi. Barua pepe na hati za ndani zilizokaguliwa na The Grayzone zinaonyesha maelezo ya kikundi cha wanajeshi wa Uingereza na maveterani wa ujasusi ambao walipanga njama za kuzidisha na kurefusha vita vya wakala wa Ukraine kwa gharama yoyote kwa kushirikiana na Marekani. Ripoti ya kina ya Grayzone ya Novemba 16, projekti ya siri ilikuwa imeitishwa ili kuongeza muda wa vita, kuwafungia waandishi wa habari wa kujitegemea wanaoripoti ukweli juu ya Ukraine na hata kutoonyeshwa kwa umma wa Uingereza kwa kushuka kwa viwango vya maisha kulikosababishwa na wakala wa vita dhidi ya Urusi. Ingawa vita vinachukuliwa kuwa vimepotea na viongozi wa Uropa sasa wanahusika na kuendelea kwa nchi ya Ukraine, ufichuzi wa Klarenberg pia ulionyesha kuwa serikali ya kiliberali ya Uingereza imekuwa ikitoa mafunzo kwa waasi kuendeleza vita zaidi ya makubaliano yoyote ya amani. Alchemy pia ilifikiria kujengwa kwa jeshi la siri la mtindo wa Gladio la wapiganaji wa Kiukraine wa waasi kutekeleza mauaji, hujuma na misheni za ugaidi nyuma ya safu ya adui, ripoti hiyo imesema. Wakati wa vita baridi, operesheni ya Gladio ilikuwa mkakati wa siri wa NATO wa kuwafunza wapiganaji wa msituni kupigana na kampeni ya uasi dhidi ya uvamizi wowote uliofanyika na uliofanikiwa wa Sovieti katika eneo la Ulaya Magharibi. Hata hivyo, Marekani pamoja na Uingereza zimeapa kuonyesha kwamba zinahitaji kupambana na Urusi katika kile kinachoitwa kuweka heshima kwa mataifa hayo makubwa ulimwenguni, wakidai kwamba kuipa ushindi Urusi wakati huu ni sawa na kufedhehesha mataifa makubwa duniani na kwamba wakati huu lazima wahakikishe wanapambana vilivyo na Urusi na ikiwezekana watengeneze njia ya kuifanya Urusi iingie katika mtego wa kupambana na taifa lolote la NATO ili tu mataifa yote ya NATO yaweze kuingia kazini na kupambana na Urusi, na hii itakuja kusaidia katika kuishinda Urusi katika vita na kumshinda Bwana Vladimir Putin. Huo ndio mpango ambao unasukwa na Uingereza pamoja na Marekani ya Rais Joe Biden. Lakini kikwazo ambacho anakiona wakati huu ni ujio wa rais mpya wa Marekani Bwana Donald Trump, ambaye anaonekana ana ukaribu zaidi na rais wa Urusi Vladimir Putin, na hata alipokuwa katika kampeni zake alisema kwamba hayupo tayari kuendelea kuifadhili Ukraine na hayupo tayari kuona vita vinaendelea. Wakati wa vita baridi, operesheni ya Gladio ilikuwa ni mkakati ambao NATO waliwafunza wapiganaji katika kuhakikisha wanapambana vilivyo na Urusi. Na ripoti ya Klarenberg ilikuja siku chache baada ya onyo kutoka kwa waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Ukraine Dmitry Kuleba, ambaye aliandika kwenye ukurasa wake juu ya uchumi unaoyumba nchini Ukraine unaosababishwa na Marekani pamoja na Uingereza. Ikiwa pesa zingekauka, nguvu mpya ingeingia na sio yote kwenye uwanja wa vita. Kweli, bila ufadhili Ukraine inaweza kupoteza ardhi yake kabisa. Ikiwa utawala wa Trump basi ungeweka masharti ya amani yasingependekeza kwa Ukraine, na kama Bwana Zelensky angekubali, hali isiyowezekana, sehemu ya jamii ya wa Ukraine ingepinga. Machafuko ya ndani yatahatarisha kuporomoka kwa ndani kwa nchi hiyo, na kwamba hisia zao wakati huu wanafikiria kwamba Donald Trump atakuja kusababisha fedheha kwa nchi za Magharibi, ikiwa ni pamoja na Uingereza pamoja na Marekani. Hata hivyo, misimamo ya Donald Trump bado iko pale pale. Hatoweza kuingilia kati mzozo huo wala kupeleka silaha na fedha kwa ajili ya Ukraine. Zaidi anahitaji kuonyesha ujenzi wa nchi yake, hasa katika suala zima la uchumi, akizingatia kwamba ushindani wa Marekani katika namna moja ama nyingine, ili iendelee kuwa bora na iendelee kuwa na heshima duniani, ni pamoja na kuwa na uchumi mkubwa, ambapo wakati huu inapambana na Uchina na mataifa mengine ya Magharibi, lakini pia inaangalia zaidi kuhakikisha kwamba haiyumbi katika swala zima la uchumi, na kuendelea kuipa silaha Ukraine ni kuendelea kudhoofisha uchumi wa taifa hilo. Wakati huu rais huyo mteule Anafikia zaidi kutengeneza uhusiano na mataifa mengi tofauti na ilivyokuwa Marekani ya wakati huu. Mtazamaji wa The World News, kuna mambo mengi katika vita hivi kati ya Warusi na wa Ukraine, na kuna siri nyingi ambazo zipo, ambapo inadaiwa kwamba Marekani pamoja na Uingereza zenyewe zinapanga kuonyesha namna ambavyo zinaweza zikakabiliana na mapambano. Na katika siku za hivi karibuni Uingereza imeweka wazi kwamba kutakuwa na uwezekano wa kuingiza majeshi yake ndani ya ardhi ya Ukraine ikiwa Urusi itaendelea na urushaji wa makombora yake, hasa haya makombora mapya yaliyorushwa katika siku za hivi karibuni na kuleta taharuki, na imesema kwamba itaongeza uwezekano wa silaha zingine ambazo haijawahi kuzipeleka huko nchini Ukraine, na lengo lake ni kuhakikisha wanapambana vilivyo na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Rais Vladimir Putin alionya kwamba shambulio lolote kama hilo linaweza kusababisha jibu la Urusi ambalo sasa linaweza kujumuisha matumizi ya silaha za kinyuklia. Ukraine haiwezi kuendesha au kuongoza mifumo hii peke yake, na ina maana kwamba Klarenberg alivyobainisha, hakuna jeshi la anga ambalo linaweza kurusha na kuongoza kwa usahihi makombora ya meli ya Uingereza au Ujerumani, huku hesabu za NATO za silaha hizi zikipungua. Alisema katika video ya baadaye kwamba kuidhinisha makombora hayo inayosemekana kuwa tu kwa eneo la Kursk inaweza kuwa hakuna chochote. Wa Ukraine huwa hawafuati maagizo ya wasambazaji wa silaha kila wakati, haswa wakati huu, na hivyo ni wazi Uingereza na Marekani zilihusika moja kwa moja katika kutuma silaha hizi, na hivyo wakati huu Urusi ipo katika tathmini ya kuona ni namna gani ya kufanya zaidi, licha ya kurusha kombora lake la Oreshnik ambalo limefanikiwa kwa 100%. Basi mtazamaji wa The World News, bila shaka umefahamu mengi juu ya Uingereza pamoja na Marekani kutaka kurefusha vita hivi ambavyo vimechukua karibia miaka miwili, na ni vita ambavyo kwa namna moja ama nyingine inadaiwa kwamba huenda vitapungua pale ambapo Donald Trump ataingia madarakani mnamo mwezi wa Januari. Na katika kipindi hiki kilichosalia cha karibia mwezi mmoja na kiasi, ni kwamba utawala wa Joe Biden wakati huu ukishirikiana na Keir Starmer wanaendelea na mpango wao wa kuhakikisha wanahakikisha malengo yao yanatimia. Lakini pia wakati huu kuna sekeseke huko nchini Uingereza kwamba kuna mpango wa kupiga kura ya kumuondoa madarakani Waziri Mkuu Keir Starmer, ambaye inadaiwa kwamba matarajio yake hasa katika kukuza uchumi bado hayajatimia. Lakini hili tutalifuatilia kwa kina tufahamu undani wake ni nini ambacho kinasababisha zaidi. Ingawa kwa taarifa chache zilizopo ni kwamba juu ya kuisaidia Ukraine, lakini pia juu ya hatari ya kushambuliwa kwa UK, ni jambo ambalo watu wa Uingereza wanatafakari kuona ni namna gani ya kumuondoa madarakani Bwana Keir Starmer. Basi mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe chaneli hii ikiwa bado hujafanya hivyo, ili tu uwe wa kwanza kupata taarifa hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.